The program Catechesis brought to you on 107.3 FM Radio Maria by Father Peter Ken, the priest director of Radio Maria Nairobi, Kenya.
Dear listener, I want to welcome you all to this program that you love most, the Catechesis program that runs 9 a.m. to 10 a.m. Feel free to ask any question through our handles and feel free to call us live in the studio. Welcome to the Catechesis program. Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele. Bila shaka basi nawakaribisheni nyote katika kipindi hiki chetu cha katekesisi yetu, tukiendelea na ungamo la imani yetu, ungamo la imani yetu, na kama tulivyoambiwa kuhusu Mwenyezi, God Almighty. Na kwa hivyo tuanze kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa, siku zote na milele milele. Amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii mpya. Tunakushukuru kwa sababu ya mwezi huu wa Rozari, siku ya pili ya mwisho katika mwezi huu. Tubariki sisi na tuangazie Roho wako Mtakatifu, ili yote ambayo tutakayoyasoma na kuyasikiliza yaweze kutufanya sisi tuwe wafuasi kamili, waaminifu katika maisha yetu ya Kristo. Katika shida zetu andamana na sisi, na katika furaha yetu andamana na sisi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Mtakatifu Joan of Arc, utuombee. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi tena karibuni sana sana, na vile vile napata ujumbe watu wakinikaribisha. Asante sana sana sana. Na kumbukeni namba yetu ya arafa ni ile ile 23405, 23405, ambayo hawezi tozwa hata shilingi hata moja ukituma. Facebook yetu ni ile ile tu, na even tuko Facebook Live, watu wananiona hapa. Asanteni sana kwa kujiunga na sisi sana. Kwa hivyo leo tunaendelea na mada yetu katika ungamo la imani. Kumbuka wakati huo mwingine tuliona fundisho ya Utatu Mtakatifu na tukaona uwamo ama substantia, uwapo essentia, au asili ya kimungu, natura divina. Tukaona kazi za kimungu na utume wa utatu. Sasa leo hii tutaendelea na ibara ya tatu, Mwenyezi. Mwenyezi. Tunaposema na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, tunamaanisha nini? So kati ya sifa zote za Mungu zilizomo katika kanuni ya imani, ni moja tu inayomtaja Mungu kuwa ni Mwenyezi. Kati ya sifa zote za Mungu zilizomo katika kanuni ya imani, ni moja tu inayomtaja Mungu kuwa ni Mwenyezi. Kuungama sifa hiyo kuna maana kubwa kwa maisha yetu. Na kwa hivyo tunasadiki kuwa sifa hiyo ya kuwa Mwenyezi haina mipaka ya wakati na mahali, kwa sababu Mungu ameumba vyote, anatawala vyote na anaweza yote. Sifa hiyo inaonyesha upendo, kwani Mungu ni Baba yetu. Nayo ni fumbo, kwani ni imani peke yake inayoweza kufahamu, ingawaje inatimilika katika udhaifu. Na kwa hivyo tunaingia katika kipengee kingine, alitakalo lote amelitenda. Na kwa hivyo katika kipengee cha 269 tunaambiwa maandiko matakatifu mara nyingi yanaungama uwezo wa Mungu usio na mipaka. Huitwa mwenye enzi wa Yakobo, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, Kadosh, Kadosh, Kadosh kwa lugha ya kanisa. Kwa hivyo mwenye nguvu hodari. Haya ni maneno ambayo tunasikia.
So ni maandiko matakatifu mara nyingi yanaungama uwezo wa Mungu usio na mipaka. Huitwa mwenye enzi wa Yakobo, Mungu wa majeshi, mwenye nguvu hodari. Kama Mungu ni mwenyezi katika mbingu na katika nchi, ni kwa sababu yeye mwenyewe alizifanya. Kwa hiyo kwake hakuna lisilowezekana, na anapanga kazi zake zote kama impendezavyo. Yeye ni Bwana wa ulimwengu, yeye ni Bwana wa historia, anatawala mioyo na matukio kulingana na mapenzi yake. Ni sifa yako kuwa na uwezo mkuu wakati wote, naye ni nani awezaye kuzipinga nguvu za mkono wako? Kwa hivyo Mungu wetu majira ni yake. Unaweza kumbuka wakati tulikuwa tunaingia kwa mshumaa wa Pasaka, Holy Saturday. Tulisema hivyo, utukufu ni wake. Yeye ndiye mwenye karne. Hata kukufanya leo uweze kuamka asubuhi, si nguvu zako, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Na hii inatufanya sasa tuweze kuongea kuhusu unawahurumia wote kwa sababu unao uweza wa kutenda mambo yote. Mungu ni Baba Mwenyezi. Ubaba wake na uweza wake huangaziana. Kwa kweli anaonyesha uweza wake wa kibaba kwa namna anavyotujalia mahitaji yetu yote. So kwa kutufanya wana anakotujalia. Nitakuwa baba yenu. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Ukisikia katika ule wimbo, watumishi wake Baba wagapi waliopo, wanakula na kusaza
Waliopo chakula cha
nami nataabika nashiriki, kwa sababu ni Baba Mwenyezi.
shiriki na nguruwe.
Tunaweza ona jinsi alivyokuwa na huruma, kwa sababu yeye ni mwenye enzi, ndio maana anaitwa Baba mwenye enzi. Baba mwenye enzi, yeye anatujali. Kwa hivyo watumishi wake Baba wagapi waliopo, kwa sababu yeye ni mwenye enzi. So uweza wa Mungu si uweza usio na kanuni. So ndani ya Mungu uweza uwapo. Kwa hivyo ni matashi na akili, hekima na haki ni kitu kimoja tu, kwamba hakuna kinachoweza kuwa katika uweza wa Mungu bila kuwa katika matashi ya haki ya Mungu au katika akili ama akili ya hekima yake. Kwa hivyo anawahurumia wote kwa sababu unao uweza kutenda mambo yote, hata wakati tumepotoka, hata wakati tumetoka nje, yeye mwenyewe anatujua na anatuenzi. Yeye mwenyewe vile vile anatarajia ya kuwa sisi ni watoto wake, na kwa hivyo anatuhurumia. Fumbo la Mungu kuonekana kana kwamba hana uwezo. Imani kwa Mungu Baba Mwenyezi huweza kupata majaribu yatokanayo na mang'amuzi ya ubaya na mateso. Mara nyingine Mungu anaweza akaonekana hayupo na hawezi kuzuia mabaya, lakini Mungu Baba amefunua uweza wake wote kwa namna ya ajabu sana, kwa kujinyenyekesha, kwa hiari na kwa ufufuko wa mwanaye ambao kwa huo alishinda ubaya. Hivyo Kristo msulubiwa ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. So katika ufufuko na katika utukufu wa Kristo, Baba ameonyesha nguvu ya uweza wake na amedhihirisha ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Tumainio. Kwa hivyo hata huwa tunasema tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Mungu mwenye enzi. Hizo nyimbo zote mbili, hata hiyo ya kwanza, watumishi wake Baba. Ni Baba ambaye ni mwenye enzi, na kwa hivyo anajua yote ambayo tunastahili kuyafanya. Na kwa hivyo hata tukipotoka, hata tukitoka nje, ama tukipitia njia ambazo zinatupeleka pahali pengine, bado ataandamana na sisi. Na ndio maana tunasema tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo.
Ana uwezo wa milele.
Na kwa hivyo basi ni lazima tuelewe na tujue kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye enzi. So ni imani tu inayoweza kushikamana kwa njia ya ajabu za Mungu Mwenyezi. Imani hiyo inatukuka katika udhaifu wake ili ijivutie nguvu ya Kristo. Bikira Maria ni mfano bora sana wa imani hiyo. Yeye alisadiki kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Kwa nini furaha ile ya mama yetu Maria alipopashwa habari? Kwa sababu alisema hakuna jambo hata moja lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata redio yetu ni redio ya mama. Na sisi tunaamini hakuna hata kitu kimoja kisichowezekana kwa Mungu. Na aliweza kumtukuza Bwana mwenye nguvu, amenitendea makuu, amenifanyia makuu, na jina lake ni takatifu. Moyo wangu wamtukuza Bwana,
Tukuza Bwana, roho yangu inafurahi.
roho yangu inafurahi. Kwa hivyo hakuna kitu kinachofaa zaidi kuthibitisha imani yetu na tumaini letu kuliko imani iliyopadikizwa ndani ya mioyo yetu kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa sababu mara tu akili yetu inapopata wazo la uwezo mkubwa wa Mungu, itakubali kwa urahisi na bila kusita, bila kitu ambacho kanuni ya imani credo itatutaka tusadiki, hata kama mambo hayo ni makubwa yasiyofahamika, pia yaliyo juu ya sheria za kawaida za maumbile. Zaidi ya hayo, kweli zile zilizofunuliwa na Mungu, kadri zitakavyokuwa juu zaidi, ndivyo zitakavyotakiwa kukubalika kirahisi zaidi bila shaka lolote. Na kwa hivyo ningeomba sana tuweze sasa kwenda kwa mapumziko kidogo, tutakaporudi tuone sasa Mungu muumbaji. Na ndio maana swali letu kuu, creation is the work of
Dash.
Creation is the work of. Kumbuke last week tulisema haya yote, lakini nataka kuona kama mnafuata.
Naam.
Kwa hivyo creation was the work of who? Ilikuwa kazi ya nani hiyo? Basi tupumzike kidogo. Kumbuka namba yetu ya rafa ni 23405. Hii ni Catechesis, kipindi chetu unachokipenda kutoka Radio Maria Kenya, Nairobi, masafa 107.3 FM. Usiende mbali, basi tukirudi tutaendelea kusoma zaidi ungamo la imani yetu, hasa kuhusu Mungu Baba Mwenyezi, muumba wetu.
Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma
Wamtukuza Bwana, roho yangu ina, moyo wangu wamtukuza Bwana. Hiyo ni furaha aliyokuwa nayo mama wetu Mama Maria baada ya kuona kuwa hakuna lisilowezekana, yote yanapitia kwa Mungu Baba Mwenyezi. Mungu Baba Mwenyezi. Ndio katika nasadiki yetu tunasema na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na
Dunia onekana.
visivyoonekana. Na kwa hivyo kwa muktasari nasema hivi, tunaungama na Ayubu mtu mwenye haki, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Unaposoma Ayubu 42 verse 2. Ukumbuke huyu ni jamaa aliyepitia mambo mingi sana. Kungekuwa Kalumanzira wakati ule angekuwa ameenda.
Naam.
Angekuwa anajua Loliondo, angekuwa ameenda.
Naam.
Angekuwa anajua warogi na washirikina, angeenda.
Hata Shakahola.
Hata Shakahola angeenda tu. Lakini unaona huyu jamaa alivumilia. Na baadaye akasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Hiyo unasikia ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu zitatimia. Kwa hivyo ahadi za Mungu Baba wetu, Mungu mwenye enzi, ndio maana anaitwa Mwenyezi. Ahadi za Bwana zitatimia. Mi naweza kukudanganya kama mtu. Nimekuahidi kitu na sifanyi. Lakini Mungu wetu mwenye enzi, ndio maana tunamuita mwenye enzi. Yeye akisema anatimiza. Unasikia watu wengine wanasema akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Hakuna, kwa sababu ahadi zake ni mwenye enzi na ndiye mwenye nguvu. So kanisa likiwa aminifu kwa maandiko matakatifu linaelekeza sala yake kwa Mungu mwenye enzi ama mwenyezi wa milele. Omnipotence sempiterne Deus, likisadiki kwa udhabiti, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Unaweza soma kitabu cha Mwanzo sura 18:14 ama Injili ya Mtakatifu Luka 1:37 au Mathayo 19:29. So Mungu anaonyesha uweza wake mkubwa kwa kutuongoa kutoka dhambi zetu na kurudisha ndani yetu urafiki wake kwa njia ya neema. So Mungu anayeonyesha enzi yako kuu hasa kwa kusamehe na kwa kuhurumia. Kusamehe na kuhurumia. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Nani angesimama? Ni nani angesimama mbele yako? Bwana, kama nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha. Sasa ndio maana tunatamatisha kwa kusema kama hatusadiki kwamba mapendo ya Mungu ni yenye uwezo, tunawezaje kumsadiki kwamba Baba aliyeweza kutuumba, Mwana aliweza kutukomboa na Roho Mtakatifu aliweza kututakasa? Tunawezaje? Ndio maana hata Dominika iliyopita katika somo la pili, Dominika ile ingine tusikia hata hii yenye ilipita, hata kusema Aba Baba ni lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Naam.
Yes. Sababu si wote wamuitao Bwana Bwana ambao watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Umejivalia ngozi ya kondoo, mle ndani ni mbwa mwitu. Kuna wengine ni mbwa mwitu ndani yake. Na kwa sasa tunaingia katika kipengee ibara ya 4, muumbaji. Mungu Baba muumbaji. Kumbuka swali yetu, creation was the work of
Dash.
Yes. Katika kesi yetu 279 inatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maandiko matakatifu yanaanza na maneno haya mazito. Kanuni ya imani inayachukua maneno haya Kumuungama Mungu Baba Mwenyezi kama muumba mbingu na nchi, kanuni ya mitume, na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Na kwa hivyo hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na ni maandiko matakatifu yanaanza na maneno haya mazito. Vile vile kanuni ya imani inatuambia inachukua maneno haya kumuungama Mungu Baba mwenye enzi kama muumba mbingu na nchi katika kanuni ya mitume, na vitu vinavyoonekana visivyoonekana katika kanuni ya Nisea. Kwa hivyo tuzungumze kwanza juu ya muumba, baadaye juu ya uumbaji wake, hatimaye juu ya kuanguka kwa sababu ya dhambi ambamo Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja kutuinua tena. Kwa hivyo we start from God the Creator. Baadaye what did he create? Hatimaye the fall of man. Alafu sasa Yesu anakuja hapo. Na ndio maana nilisema katika ungamo la imani we start with God the Father. Tukiendelea na sadiki kwa Yesu Kristo. Tukiendelea na sadiki kwa Roho Mtakatifu. So katika ungamo la imani you will see the Trinity again hapo. Very well. So uumbaji ndio msingi wa mipango yote ya Mungu ya kuokoa, mwanzo wa historia ya wokovu unaokamilika ndani ya Kristo. Kwa maneno mengine, fumbo la Kristo ndio nuru dhahiri ya fumbo la uumbaji. Na linafunua lengo lile lililokusudiwa hapo mwanzo. So Mungu alipoziumba mbingu na nchi tangu mwanzo, Mungu alikusudia utukufu wa uumbaji mpya ndani ya Kristo. So ni kwa sababu hiyo masomo ya kesha la Pasaka ambalo ni adhimisho la uumbaji mpya katika Kristo huanza na masimulizi ya uumbaji. Kadhalika katika liturujia ya Kibizantina, masimulizi ya uumbaji daima ni somo la kwanza katika mikesha ya sikukuu kubwa za Bwana. Kufuatana na ushuhuda wa watu wa zamani, mafundisho ya wakatekumeni kwa ajili ya ubatizo hufuata mpango huo. It gives the salvation history all the way from Genesis kuja hivyo mpaka tunaona Yesu Kristo. Sasa tutaingia katika kipengee kingine, katekesi kuhusu uumbaji. Katekesis kuhusu uumbaji. So katekesi kuhusu uumbaji ina umaana wa pekee, inahusu misingi yenyewe ya maisha ya binadamu na ya Kristo, kwa sababu inatoa jibu la imani ya Kikristo na swali la msingi ambalo watu wa nyakati zote wamejiuliza: tunatoka wapi? Tunakwenda wapi? Asili yetu ni nini? Kikomo chetu ni kipi? Vitu vilivyopo vinatoka na vinaenda wapi? Maswali haya mawili, la kwanza kuhusu mwanzo na la pili kuhusu mwisho, hayatenganishwi. Ni maswali yaliyo dhahiri kuhusu maana na lengo la maisha yetu na utendaji wetu. Na kwa hivyo swali kuhusu asili ya dunia na kibinadamu limekuwa jambo la utafiti mwingi wa kisayansi ambao umetajirisha sana ujuzi wetu kuhusu umri na upana wa ulimwengu, mwanzo wa viumbe vyenye uhai na kutokea kwa mwanadamu. Ufumbuzi huu unatualika kustaajabia sana ukubwa wa Muumbaji na kumshukuru kwa kazi zake zote na kwa akili na hekima anavyokirimia wataalam na watafiti. Hawa wanaweza wakasema na Suleiman, madhali yenye mwenyewe alinipa kujua sahihi mambo yaliyoko hulka ya ulimwengu na muungamanisho wa maumbile yake, kwa kuwa yeye aliyeratibisha yote pia amenifundisha hekima. Na kwa hivyo Mungu wetu niye amefanya yote na juhudi zote alizozifanya kuweza kutuleta katika dunia hii. Basi niombe tuende kwa mapumziko kidogo, basi tukirudi tutaendelea kusoma mengi zaidi. Tukumbuke hiki kipindi kinaitwa Catechesis. Namba yetu ya rafa 23405, 23405, 05 ama WhatsApp 0740566552. Tuko live vile vile Facebook Radio Maria Kenya dash Nairobi, masafa 107.3 FM Radio Maria Kenya Nairobi.
Mwenyezi Mungu muumba vitu vyote, E Bwana, sisi wanao twakushukuru kwa kumtuma mwanao Yesu Kristu ulimwenguni kutukomboa sisi. Twakushukuru kwa pendo lako kuu ulodhihirisha kwetu si wenye dhambi, kwa kumtoa mwanao wa pekee awe sadaka ya wokovu wetu sisi. Utushushie Roho Mtakatifu, tuwe na nguvu, hekima na ushupavu wa kuhubiri neno lako kote duniani, ili popote neno lako lisikike. Utujalie neema yako Bwana, tuimarishe imani kwa matendo, ndipo tueneze kwa ukamilifu habari njema, ili popote jina lako litukuzwe. Twaomba uzibue masikio yetu, tuisikie sauti yako Bwana, utuitapo ili tukutumikie, tuyatimize mapenzi yako Bwana. Twaomba uyeyushe roho zetu ngumu, utuumbie moyo wa kukutii, tukusikize na tusikizane wenyewe, ili tuweze kuishi kwa amani. Utushushie Roho Mtakatifu, tuwe na nguvu, hekima na ushupavu wa kuhubiri neno lako kote duniani, ili popote neno lako lisikike.
Utujalie neema yako Bwana, hekima na ushupavu, kwa sababu kama nilivyosema, yote ambayo tunayafanya si kwa macho ya kawaida, basi ni macho ya imani.
Imani.
Yeah, we cannot do this just by deciding to see in the common eyes. No, we must have those spiritual eyes. Kwa sababu haya yote ambayo tunaongelelea kuhusu ni fumbo, ni mafumbo ya imani. Mysterium Fidei. Na kwa hivyo katika Catechesis 284 tunaambiwa juhudi kubwa ambayo utafiti huu unapewa inachochewa kwa nguvu na swali la namna nyingine linalopita eneo lake la sayansi na za asili. Kama nilivyosema, haitoshi kujua tu lini, namna gani ulimwengu ulitokea, wala lini mwanadamu alitokea, bali hasa kugundua maana ya asili hii. Ulimwengu unatawaliwa kwa bahati nasibu au mpango usio na lengo, ulazima usiojulikana au uwapo wa hali ya juu wenye akili ama akili tunaoita Mungu. Na kama dunia kutoka kwa hekima, kwa wema wa Mungu, je, kwa nini kuna ubaya? Kwa nini kuna maradhi? Unatoka wapi? Umesababishwa na nani? Kuna njia kujiokoa nao? So tangu mwanzo imani ya Kikristo imepata majibu yenye upinzani dhidi yake mintarafu swali la asili ya vitu. Hivi tunaona katika dini na tamaduni za kale hadithi mbalimbali kuhusu mianzo ya vitu. Wafalsafa wengine walisema kwamba kila kitu ni Mungu, kwamba dunia ni Mungu, kwamba kuwa kwa dunia ni kwa Mungu.
Na hiyo inaitwa kwa lugha pantheismus. Na wengine walisema kwamba dunia ni tokeo la lazima la Mungu, linatoka kwa chanzo hicho na kukirudia. Wengine bado walisema kuna misingi miwili ya milele, ule wa wema na ule wa ubaya, wa nuru na wa giza, vikishindana daima, dualismus manichesmus. So kadri ya baadhi ya dhana hizo, dunia walao dunia inayoonekana ni mbaya, tokeo la uovu, kwa hivyo ya kutupilia mbali na kudhalilisha. Hao walikuwa wanaitwa Gnostics. Na wengine wakakiri kwamba dunia imefanywa na Mungu, lakini kama fundi wa saa ambaye baada ya kuitengeneza aliacha peke yake. Deismus. Hivyo kukawa tu na mambo ya upotovu tu. Watu tu wanabishana tu. So na wengine wanakana chanzo chochote cha dunia kilicho kikubwa zaidi, bali wanaona ndani yake ni mchezo tu wa vitu uliokuwako siku zote, materialism. Jitihada zote hizi zinashuhudia kudumu na kuenea kwa swala la mianzo ya vitu. Utafiti huo ni hasa wa kibinadamu. So bila shaka akili ya mwanadamu ina uwezo wa kupata jibu la swala la asili ya vitu, maana inawezekana kujua kwa hakika uwepo wa Mungu muumbaji kwa njia yake na kutumia akili ama akili ya kibinadamu. Ingawa ujuzi huo mara nyingi umefunikwa na kuharibiwa na makosa, ni kwa sababu hiyo imani inakuja kuthibitisha na kuangaza akili ili kuelewa vema ukweli huu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa na vitu vilivyo dhahiri. Na tukumbuke hii tunasema katika imani yetu. Imagine. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, mba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. So kweli kuhusu uumbaji ni maana hivi kwa maisha ya binadamu kwamba Mungu kwa wema wake amependa kulifunulia taifa lake kweli zote zinazowafaa kujua kupitia ujuzi wa asili ambao kila mtu anaweza kuwa nao juu ya Muumba. Hatua kwa hatua Mungu aliwafunulia Waisraeli fumbo la uumbaji, yaliyewachagua mababu, aliyemtoa Israeli Misri. Na kwa kumchagua Israeli alimuumba na kumlea, akajifunua kama yule ambaye watu wote wa dunia nzima ni mali yake. Ni yeye peke yake. Listen to those words. Aliyezifanya mbingu na nchi. So hivyo ufunuo wa uumbaji hautegani na ufunuo wa utekelezaji wa agano la Mungu aliye moja na taifa lake. Uumbaji umefunuliwa kama hatua ya kwanza kuelekea agano na ushuhuda wa kwanza na wa wote wa mapendo yenye nguvu na Mungu. Pia ukweli wa kuumbwa dunia unaelezwa kwa nguvu yenye kukua katika ujumbe wa manabii, katika sala za Zaburi na katika liturujia na katika kutafakari hekima ya taifa teule. Sura tatu za kwanza za kitabu cha Mwanzo, kati ya maneno yote ya maandiko matakatifu juu ya uumbaji, zinashika nafsi ama nafasi ya pekee. Kuhusu waandishi, sura hiyo zinaweza kuwa na vyanzo mbalimbali. Waandishi waliovuviwa waliviweka mwanzoni mwa maandiko ili vieleze kwa lugha yao rahisi ukweli wa uumbaji, mwanzo wake na ukomo wake katika Mungu, kwa utaratibu wake, wema wake, wito wa mtu na mwishowe simulizi la dhambi na matumaini ya wokovu. Maneno haya yakisomwa katika mwanga wa Kristo na umoja wa maandiko matakatifu na wa mapokeo haya ya kanisa, yanadumu kuwa chanzo muhimu cha katekesi ya mianzo, uumbaji, dhambi na ahadi ya wokovu. Basi ningeomba tena tuende kwa mapumziko kidogo. Sasa tukirudi pale ambapo niliuliza swali ndio tunafika sasa.
Naam. Naam.
Sasa tuweze kuelewa kwa kina. Kumbuka the big question today. Creation was the work of
Dash.
Yes, tukisema kwa Kiswahili, kwa sababu nafundisha kwa Kiswahili sasa mtawapa mwa Kenya.
Naam.
Kwa hivyo Ni vizuri usikilize tukirudi. Na tayari naona watu wengine wameshaanza kujibu. Na kwa hivyo tuendelee kusoma. Kumbuka namba yetu ya rafa 23405 ama 0740566552. Kumbuka tuko live Facebook Radio Maria Kenya dash Nairobi.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tutamsifu Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye mwanzo wa uzima, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye aliyetuumba, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Milele. Tumaini, tumaini letu Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Wimbo huo unatukumbusha tuliokuwa tunasema kuhusu tumaini letu ni kwa Bwana mwenye enzi, yeye ndiye mweza yote. Ndio maana anaitwa Alfa na Omega, mwanzo mpaka mwisho. Tumtegemee Mungu huyu katika maisha yetu, ambaye ni muumbaji wetu. That God who created you without you cannot save you without you.
Naam.
That God who created you without you cannot save you without you.
Cannot save you without you.
Ni lazima uchangie. By always having him kama tumaini lako. Wewe tumaini tu, mambo zingine shauri yako. Lakini Mungu ni tumaini letu.
Naam.
Kabisa. Kwa hivyo tunaingia sasa kuhusu uumbaji na Utatu Mtakatifu.
Kuna huyu ambaye anasema tafadhali Father PK, sijapata swali, naomba urudie.
Yes, simple. Creation is the work of Yes.
Dash.
Na nikasema saa hii I'm talking about it.
Naam.
Yes. So hao wote wenye wamesema is the work of God bado hamjajibu swali. Yes. Na ukienda katika katekesi ya 290 utasikia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. So mambo matatu yatajwa katika maneno haya kwanza ya maandiko. Mungu wa milele ametoa mwanzo kwa vitu vyote vilivyopo nje yake. Yeye peke yake ni muumbaji. Neno kuumba kwa Kiebrania bara, Daima lina Mungu kama mtendaji. So utimilifu wa kile kilichopo kinachoelezwa kwa maneno mbingu na nchi hutegemea yule aliyekifanya kiwepo. So hapo mwanzo kulikuwako neno, kumbuka Injili, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vitu vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Agano Jipya linafunua kuwa Mungu ameviumba vyote kwa njia ya neno wake wa milele, mwanaye mpenzi. So katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Vivyo hivyo imani ya kanisa huthibitisha kazi ya uumbaji ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye mleta uzima. Na hiyo ndiyo kanuni ya Nicaea. So Roho muumbaji, uje Roho muumbaji, chanzo cha kila jema. Liturujia hii tunaijua vizuri sana Kibizantino. Agano la Kale linadokeza na Agano Jipya linathibitisha umoja wa tendo la kuumba la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tayari kama ulikuwa umesikiliza swali, sasa sikiliza vizuri sana. Naona mtu tayari hapo washaanza kujibu. Sasa try. Sikiliza vile ninasema hapa. So pamoja na ile la Baba nalo limethibitishwa na kanuni ya imani ya kanisa. So kuna Mungu mmoja tu, ndiye Baba, ndiye Mungu, ndiye muumbaji, ndiye mtengenezaji, ndiye mratibu. Ni yeye mwenyewe aliyefanya vitu vyote, yani kwa neno wake na kwa hekima yake, kwa njia ya Mwana na Roho walio kama mikono yake. Uumbaji ni kazi ya pamoja. Sitamalizia hapo. Sitaendelea hapo kwa sababu I have the answer for what nimeuliza.
Naam.
Yeah. Na kabla sasa tutamatishe, wacha kwanza tusome arafa.
Naam.
Kuna huyu wa kwanza kabisa alikuja wakati tulikuwa tunaanza hapa. So karibu Radio Maria. Tumekuwa ndani kutoka 6 am. Jeremy Wadadora, asante sana. Creation is the work of God. Paul Wekesa from Kimilili. Na wasalimu nyote, Mungu awatendee mema. Subaniz na Father Peter Ken, asante sana. Lakini nataka kujua vizuri ni Mungu, jibu vizuri, jibu vizuri. So what a lesson. May God continue blessing our Father. Yeah, na asante sana kwa hiyo. So creation was the work of Almighty God. Shiko wake abu na kuona tu hapa wewe. So God the Creator, I salute you, Father Ken, and to let you know that Sunday Gospel at Mary Magdalene Monyo was so inspiring, especially story ulipatiana ya siafu. Sawa tu. Let always cling to Jesus no matter how challenges are hard. You are blessing to many. Father, asante sana. It's not my own making, ni Mungu anayefanya kazi ndani yangu. Asante sana Shiko wetu. God bless you mightily. I'm Stephen. Creation was the work of God. Hujajibu vizuri kabisa. Ave Maria Power. Good morning Marian and Father PK. Tafadhali sijapata swali. Fabiola. Fabiola wewe tunauliza creation is the work of. Yes, na mwenzako amesema creation is the work of the Holy Spirit. Tutaona tu sasa hii. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu Mungu means na Mungu Roho Mtakatifu ndiye aliumba ulimwengu. Susan K-Road. Ni sawa tu, uko karibu, uko karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Karo Wanyama, niko ndani ya Radio Maria. Thanks. Mwingine anasema Holy Trinity. Uumbaji ni kazi ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu ndiye ameshika kabisa.
Paul Wekesa.
Yes, sasa huyu ndiye amejibu vile nilikuwa nataka kutoka Kimilili. Asante sana Msahulu, na usalimiana sana kule na asante sana. That is exactly what I wanted.
Naam.
Creation is the work of the Holy Trinity.
Holy Trinity.
Yes. Sasa huyu mwenye alikuwa amesema vile vile creation is the work of the Holy Trinity. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Holy Spirit.
Hata yapigiwe makofi juu kusema ni nani.
Naam.
Asante sana. That is the, hivyo ndivyo nilikuwa nataka. Na ndivyo tumesikia hapa. So kwa njia la Mwana na Roho walio kama mikono yake, uumbaji ni kazi ya pamoja ya Utatu Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ya pamoja ya Utatu Mtakatifu. So tumsifu Yesu Kristo. Asante sana Father Ken kwa mafunzo mema. Rudia hapa, umesema that God created you without you. No, I'm saying that God who created you without you cannot save you without you.
Without you.
Yes. Huyo Mungu ambaye alikuumba bila mchango wako hawezi kukukomboa bila mchango wako.
Naam.
Ni lazima uchangie. Yes. You have to reciprocate to that love and also do what you're supposed to do. Kwa hivyo tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Niko ndani Susan from Kayole. Toto.
Bora.
Okay. Asante sana. So tunaweza pata harafa kutoka upande huo mwingine wa studio.
Naam, nikiangalia upande wa Facebook, ukiniita nitaitika.
Yes.
Father Japonj PK.
Japo PK.
Naam.
Erokamano Jacom, ni Jacom mama ni Jabera ameandika.
Ni Jacom.
Ni Jacom, okay.
Anajiita nani? Bengele CJ.
Okay.
Naam. Kuna huyo good morning Father, karibu sana Catherine Mbao.
Asante sana.
M Square Matthew Mule, tuko pamoja St. Teresa Catholic Church.
Asante.
Vile vile namwona Francisca Kavu kutoka maeneo ya Kayole. Karibu sana my sister. Vile vile Daniel Mwasi Mose yuko ndani.
Hey.
Good morning Father PK, tuned from Sagana, Eva Kibara.
Asante.
All right. Vile vile kuna nani? Simon Wangoi from Bama Market. Karibu sana, tuned in from Mombasa Road, Kandi.
Asante.
Sister Beatrice from Malawi. Asante sana. God bless you Padre. Huyu ni Suzy.
Yeah.
Kuna yeye anajiita Blessed Flo Jonge.
Huyu ni my sister.
Tuned in. Nitaitika ukiniita with mom and Jeni Koi ama nani?
Koi nikatoto kama my sister.
Okay. Kumbe nimeipata.
Tumezaliwa the same day.
Okay. Well,
Birthday yetu nimekaribia sana. Na wasalimu sana nyumbani, nasalimia shosho na watu wote.
congratulations. Vile vile naona Angela Washugi Shohi. Thanks for the PK for the good word.
Asante sana.
Lucy Kamau, Grace Shege, Lea Hungu, naye Jane Stella Sele. Mungu ni mwema Padre PK, nafuatilia nikiwakilisha St. Peter Clevers, tuko pamoja.
Asante sana.
Edward Patrick Mutiuki from Ngong Hills. Father PK mwenyewe, kuumba dunia ni Mungu muumba.
Asante.
Ubarikiwe unapotufunza imani yetu.
Asante. Asante.
Tabi Ndunge anasema ubarikiwe. Catherine Makao, tumsifu Yesu Kristo. Padre PK na Marian Subanis nafuatilia kwa Kadhule Parish, Machakos Diocese. Carol Wanjika anasema kwamba the creation was done by God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, Holy Trinity.
Holy Trinity. Asante sana.
Kwa wakati huu unaona watu wanapata majibu.
Kwa sababu tushasema sasa. Unajua sasa hata ukirudi tu katika kitabu cha Mwanzo utaona kwa kimombo anasema let us.
Naam.
Kwa hivyo ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
They were all together. Lakini kwa wote ambao wamepata, asanteni sana. Sijui kama kuna ujumbe kutoka WhatsApp.
Upande wa WhatsApp kuna hiyo Shikondere, creation was the work of God. Vile vile nani huyu anasema good morning, tumsifu Yesu Kristo, tuned from Immaculate Conception, Kilimambogo.
Kilimambogo, okay. Asante sana.
Morning Ninjeri, God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Yes, asante sana. You do answer.
Morning, Father PK, what a lesson. God bless you for me. Constance Musa was St. Teresa's easily.
Isli, salimiana sana pale.
Well, good morning Father PK Mkiwa.
Baada ya seminari nilikaa hapo mwaka mzima.
Naam. Walikuwa wameniambia kidogo.
Nilikaa na wao mwaka mzima kabla nielekee Ruiru.
Naam. Na bado wanakutamani huko.
Nitarudi tu siku moja.
Okay, good morning Father PK mkiwa na Subanese. Thanks for the good teachings. Paul from St. Raphael's Kabete.
Asante, asante.
Naye Mary Mweni anasema kwamba niko sawa nikijibu na kusema Mungu Mwenyezi.
Ni sawa. Lakini sasa tukumbuke ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Asante sana kwa mafunzo mazuri haya nimeyapata nikiwa hapa maeneo ya Upper Hills.
Asante sana.
Well, labda tukiangalia upande mwingine wa SMS. Naam.
Hakuna ingine mpya.
Naam.
Na kwa hivyo ni hivyo tu. I just wanted people to know. Na sijui Susan wa K Road kama amesikia vile nimesema that God, the same God who created you without you cannot save you without you.
Without you.
Yani ule Mungu ambaye alikuumba bila mchango wako, kwa sababu hakukuuliza, lakini anahitaji mchango wako ili aweze kukukomboa.
Naam.
You have to do what you're supposed to do. Yeah.
Naam.
Kwa hivyo kama ni sheria zake fuata. Kumpenda mpende, kumtumikia jirani mtumikie jirani.
Naam.
Kujitoa jitoe. Na kwa hivyo naomba tutamatishie hapo siku ya leo.
Naam.
Next time tutasoma kuhusu dunia imeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Dunia imeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Now why is the reason? The reasons to why now. Alafu tena tutaona the mystery of creation, yani fumbo la uumbaji.
Naam.
Yeah. Na kwa hivyo tutaendelea kusoma hivyo, tuendelee kusoma tuone Mungu anatekeleza mpango wake na maongozi ya Mungu. Kumbuka vile nilikuwa nimesema ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu zitatimia.
Tutimie.
Kwa hivyo ahadi za Bwana wetu ni lazima zitimie. Na kwa hivyo haya yote tutaendelea kusoma na kufahamu zaidi kupitia kwa katekesi yetu. Kumbukeni kesho tunamaliza rasmi mwezi wa Rozari Takatifu, na tutakuwa na misa takatifu hapa kwa studio zetu ambayo itakuwa ya dunia nzima kwa redio zetu, ili tuweze kufunga mwezi wa Rozari.
Naam. Naam.
Na misa hiyo itaanza 6 p.m. jioni kesho, na ni vizuri sana watu waweze kujua, si eti tukisema tumemaliza mwezi wa Rozari ni kumaanisha sasa tuweke Rozari bali sana na tusisali tena.
Naam.
Hapana, we continue praying the rosary kwa sababu it's a devotion. Tena ni mwezi huu tumekuwa na marathon na tunaendelea na marathon yetu mpaka mwezi wa 7. Kwa hivyo tunawashukuruni nyote wenye tulikuwa nao Dominika iliyopita, thank you very much. Wakristo wetu wote katika jimbo letu kuu na pahali popote mpaka nje ya nchi, thank you very much. We don't take it for granted. Na kwa hivyo tunaenda endelea kuwauliza, tafadhali tunaomba ufadhili wenu kutumia paybill yetu 320015. Tukumbuke redio yetu haifanyi advertisements za kupata hela. Kwa hivyo ni kutoka kwenu ufadhili wenu ambao mama ataendelea kutangaza injili yake kupitia kwa midomo yetu na vile vile ufadhili wenu. And we don't take it for granted. So far so good. Thank you very much. Zile parish ambazo tunaendelea kutembelea wiki hii, asanteni sana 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 sana, kwa sababu in fact we have seen God's hand in this. Na kwa hivyo tukumbuke marathon yetu, mbio ya mama hasa ya kuweza kutafuta hela na ili tuweze kuendelea na miradi yetu tuliyoko nayo, na si hapa tu Nairobi bali ni Kenya mzima. So thank you very much, na hata wewe Subanis, thank you very much.
Naam.
Mungu azidi kubariki katika kazi yako, usichoke kumfanyia Mungu kazi.
Amina.
Na kwa hivyo naomba sasa, not unless kuna ujumbe ama kuna simu, hakuna.
Labda kuna huyu ambaye anasema kwamba amekaribishwa sana maeneo ya Dandora, anaitwa Jeremy.
Jeremy nitakuja. Aki wewe umeniita sana lakini nitajaribu kuja.
Naam.
Karibu Radio Maria Dandora, tuko ndani kutoka Jeremy wa Dandora. Au tutakuja.
Naam.
Dandora I think hatuja tembea huko for long.
Naam.
Tutaenda. Kuna mwingine?
Na vile vile Saduma George anasema kwamba usalimike sana hapo studio, bado t-shirt.
Asante sana. Asante. Anaomba t-shirt bado.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo tusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema wako, tunakuuliza uzidi kutubariki katika maisha yetu. Asante kwa yote ambayo tuliyosoma. Wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ndiye Mungu mwenye enzi, muumbaji wetu. Tunakuuliza utupe neema yako tuweze Kukukaribia kila wakati, ili kila wakati Mungu wetu tuzidi kukujua, kukutumikia bila kusita na kufanya yote kulingana na mapenzi yako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mama yetu Maria, tuombee. Mtakatifu Petero Klaveri, utuombee. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.